Kwa hiyo lazima tumlazimishe arudi?
Hapana.
Si ameamua kwenda?
Yes.
Nani anataka arudi? Okay. Mmenyamaza sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
So if somebody decides to leave your life,
mtu akiamua kutengana na maisha yako,
don't beg them to stay.
Usiwapembeleze kukaa tena.
Because ameamua kwenda.
Kwa sababu amali khutsia.
Bibi yako akiamua kukuacha,
mushere namwi khulekha, Lekha atsie.
wacha aende. Usimbembeleze arudi.
Ukhamuombelitsa akalushe ta.
Bwana asifiwe. Haleluya. Na bwana yako akikuacha, wacha aende.
na musakhulu ne natsire, Lekha atsie.
Usimbembeleze arudi.
Ukhamuombelitsa tawe.
That is it. Nasoma Biblia, msifikirie sisomi. Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 7. Biblia inasema ya kwamba ukioa yule ambaye si mwaminifu, hana imani kama yako, na akiamua kukaa, wacha akae. Na akiamua kwenda, wacha afanye nini? Aende. Sasa mnasema nimehubiri kando ya Injili. Twende point nyingine. Ujijue, jua thamani yako, dhamana yako.
Yes, wimanye mwene, wimanye.
Know your worth.
Umanye value ni shina?
Your worth.
Umanye uli nubulito kiasi shi maisha koko.
Know your worth.
Wimanye ibei yoyo.
Usiende kwa kazi wakuulize, "Unataka tukulipe mshahara ngapi?" Unasema, "Chochote tu mtanilipa, nitafurahia."
Usamuli ubola khureba khurunjitsia ubola shosi sha mumba nasubirakho.
Hujijui.
Wimanyi tawe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapoenda kuuliza kazi,
lutsa khureba ikasi,
lazima ujue wakikuuliza mshahara wako ni pesa ngapi, useme 20,000.
Umanye mushahara kutsa khusinjirakho.
Na kama ni chini, sitachukua chini ya 16,000.
Na wimanye abundu usinjirira khutukha hasi 16,000 tawe.
Lakini umeenda kuuliza job.
Ureba ikasi.
Wanakuuliza tukulipe pesa ngapi?
Ureba khurunjitsanga.
Chochote tu mnaweza kunipa mimi.
Shosi sha mumba nasubiriramo.
You are the most useless man ever.
Wewe ni mtu ovyo.
Because you don't know your worth.
Kwa sababu hujui thamana yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Do you know your worth?
Unajua thamani yako?
Number 4.
Lengo la nne.
Save space for people who matter in your life.
Tenga nafasi kwa watu wa muhimu katika maisha yako.
And people don't matter in your life, don't spare and give them space.
Na watu wasiokuwa na umuhimu kwa maisha yako, usiwatenge nafasi.
Mtu anayeamkia kwako, anakuja kunywa chai, anakuja kula lunch, anangoja supper, usimkubalie kuwa rafiki yako.
Asubuhi chai, saa 7 lunch, jioni aliho, ukheyama mwene tawe.
That, huyo ni namara, huyo ni namara.
Kupe, isn't it?
Kupe. Mbona mtu aamkie kwako asubuhi, ale anywe breakfast, saa 7 yuko hapo, saa jioni yuko hapo. Huyu ana faida gani kwako? Kwani mtu akiwa rafiki yako aamkie kwako kila asubuhi, hiyo ndio rafiki?
Hapana.
Is that a definition of friendship? Mulaga mbola kweli. So if you are important, save important space. Save your space for important people in your life.
Kama wewe ni mtu muhimu, tenga nafasi ya watu muhimu pia katika maisha yako.
My friends, this world is difficult.
rafiki zanguni, Dunia hii ni
because you'll be wasting your time.
Kwa sababu utakuwa unapoteza muda wako.
Mzee, kama umehubiria mke wako mara nyingi ya kwamba apande nyanya na amekataa kupanda nyanya, hata mboga, usimlazimishe na usimletee. Nimepita hapo.
What is not yours, don't fight for it.
Kisicho chako usikipiganie.
Leave it alone.
Achana nayo.